Harakati za kulazimisha uasherati juu ya ulimwengu mzima na kanisa zimeanza. Tunashuhudia kufutwa kabisa kwa sheria ya maadili. Mtu wa dhambi anafanya kile anachofanya vyema zaidi, kushirikiza kila mtu kuishi katika uasi wa sheria. Papa Francis anaongoza njia ya kuharibu kimfumo ukweli wa Biblia kwa kujaribu kuhalalisha mahusiano ya watu wa jinsia moja, ingawa ni kinyume kabisa na imani ya Kikristo na historia ya kanisa. Francis anadai kuwa habadilishi mafundisho ya maadili ya kanisa, lakini tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2013 amefanya kazi ili kulifanya kanisa likubali zaidi jumuiya ya LGBT. Zaidi ya hayo, hivi majuzi iliripotiwa kwamba Vatikani imewaidhinisha mapadri kuanza kuwabariki wapenzi wa jinsia moja kwa idhini ya Papa Francis. Hii ilitolewa na Reuters News mnamo Desemba 18, 2023. Vatican ilisema Jumatatu katika uamuzi wa kihistoria ulioidhinishwa na Papa Francis kwamba makasisi wa kanisa Katoliki wanaweza kutoa baraka kwa wapenzi wa jinsia moja. Hati ya Jumatatu yenye kurasa 8 ambayo kichwa chake kidogo ni katika maana ya kichungaji ya baraka, ilieleza hali mahususi, sehemu yenye alama 11 itwayo baraka za wanandoa katika hali siyo kawaida na wanandoa wa jinsia moja. Lakini maandiko yanasemaje kuhusu harakati za Papa Francis? Katika Wakorintho wa kwanza 6:9 maandiko yanasema kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Lakini pia nasema kwamba je, Papa Francis yuko juu ya sheria ya Mungu? Hapana, bali ni ule ukengeufu uliotabiriwa. Tumekaribia kufika mwisho wa matukio ya ujio wa Kristo mara ya pili. Tunashuhudia mambo mengi ambayo hayakuwahi kuonekana na dhambi inatetewa kwa kalamu na wino. Lakini katika Warumi 1:26 mpaka 28 maandiko nasema, vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopaswa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hili tunaloshuhudia hili ni kile ambacho litenda wakazi wa Sodoma na Gomora, na Mungu wa mbinguni aliangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Lakini hata wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili tutashuhudia upotofu wa maadili na sheria za Mungu, na hili litakuwa ni ishara kubwa kabisa ya kwamba Kristo anarejea tena mara ya pili. Lakini unasema kwamba eti ni upendo, lakini upendo wa wanadamu wenzetu kamwe hauwezi kushusha sheria ya Mungu chini. Tunaweza kupata katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 141, na Roho ya Unabii inasema kwamba si kwa upendo kwa jirani kwamba wao hulainisha ujumbe waliokabidhiwa, bali kwa sababu wao ni wa kujifurahisha wenyewe na wanapenda urahisi. Upendo wa kweli hutafuta kwanza heshima ya Mungu na wokovu wa roho. Upendo huu hautakwepa ukweli ili kujiokoa na matokeo yasiyopendeza ya kunena kwa uwazi. Nafsi zinapokuwa hatarini, watumishi wa Mungu hawatajifikiria nafsi zao, bali watanena neno walilopewa kusema, wakikataa kutoa visingizio au kutuliza maovu. Wazee na Manabii ukurasa wa 141. Kamwe upendo hauwezi kushusha sheria ya Mungu chini, na hicho kinachofanyika Vatican ni kushusha sheria ya Mungu chini ili kusudi uovu uweze kuenea, na hii ni mpango mkakati kabisa ya kuiweka dunia katika ulawiti, ya kuweka dunia katika dhama zile za ulawiti wakati wa Sodoma na Gomora, na hili litaleta changamoto katika ulimwengu, na Mungu ataiangamiza dunia kwa mapigo 7 ya mwisho. Lakini pia Desire of Ages ukurasa wa 104 nasema kwamba Mungu hawatumi wajumbe ili wabembeleze mkosaji. Hatoi ujumbe wa amani ili kuwatuliza wasiotakaswa kwenye usalama wa kifo. Huweka mizigo mizito juu ya dhamiri za mkosaji na kuchoma roho ya mtu kwa mishale ya hukumu. Malaika wa hudumu wanamletea hukumu za kutisha, na Mungu ili kuzidisha hisia Ya uhitaji na kuchochea kilio, nifanye nini nipate kuokoka? Ndipo mkono ulionyenyekea mavumbini unamwinua mwenye kutubu, sauti iliyokemea dhambi na kuaibisha kiburi na majivuno inauliza kwa huruma nyororo, unataka nikufanyie nini? Desire of Ages, ukurasa wa 104. Lakini pia tunafahamu ya kwamba katika kitabu cha Yuda 1:7-8 maandiko yanatuonya ya kwamba yale ambayo yalifanyika wakati wa Sodoma na Gomora ni dalili tu ya yale ambayo yatatendeka wakati wa mwisho. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto, na hata wanadamu wa kizazi hiki pia wataangamizwa kwa moto. Nayo Yuda, waraka wa Yuda 1 nasema kwamba kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walivyofuata washerati wa jinsi moja, na hao wakaenda kufuata mambo ya kimwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, mambo ndivyo yalivyo sasa. Kitabu cha Luka 17:28 mpaka 30. Pia maandiko yanatukumbusha kwamba na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Vivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Maandiko yanatuambia kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kadri Yesu anavyokaribia kurejea, ndivyo ambavyo sheria ya Mungu itakavyokanyagwa chini, na wanadamu waliokataa kuitii sheria ya Mungu watatunga sheria ili kusudi kutetea mapotofu. Hiki tunachokiona ni ukengeufu na upotofu, ni kumvunjia Mungu heshima aliyetoa sheria inayosema usizini. Lakini Mungu ameruhusu ndoa ya mme na mke. Lakini tunashuhudia kwamba mambo yale yale ambayo yalikuwa wakati wa Sodoma na Gomora ndiyo yanafanyika kwa sasa. Hii ni kuiweka dunia au kuipa dunia au kuwapa watu uhuru wa kufanya kila ambacho wanakipikia. Na hii kiukweli italeta maangamizi ya wanadamu wakati wa mwisho, na tunaambiwa kwamba ulimwengu huu utaangamizwa kwa moto. Na kama hatutii sheria za Mungu, ni kweli tunajiandaa kwa ajili ya maangamizi ya mwisho ambayo yoyote ambaye anapenda mambo ya mwili hataepuka. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni mtayarishaji wako Mwinjilisti Silas Kanuda. Mungu akubariki. Usiache kulike pamoja na kusubscribe na kusupport ili kusudi wengi waweze kupata hizi kazi, na tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hachukui muda mrefu. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.